Naitwa Makombe Daudi Swedi, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam College of Social Sciences. Binafsi kwa kujibu swali lako kwamba ni njia gani inafaa zaidi kati ya kufanya mapigano na kufanya majadiliano ya amani, naona majadiliano ya amani ni njia bora zaidi kwa sababu kutafuta amani kwa kufanya mapigano of course italeta amani, lakini ni amani ambayo sio sustainable, ni ya muda.
Kati ya mapigano au majadiliano, ni mbinu gani itumike kumaliza au kuleta amani ya kudumu Kongo?
Naitwa Ramadhani Mhada, natokea katika chuo cha St. Joseph Mbezi. Njia nzuri au njia bora ni njia ya majadiliano, kwa sababu hii ina faida kubwa kuliko njia ya kutumia nguvu, na njia ya majadiliano imetumika kuleta amani katika sehemu nyingi. Ukiangalia pale India, Mahatma Gandhi alitumia hii njia ya amani, Revolution of Love, akaleta amani mpaka amani ya muda mrefu hadi leo kuna amani. Lakini ukiangalia hata hapa Tanzania mpaka leo tuna amani kwa sababu.
Upande wako, kati ya njia ya mapigano au njia ya majadiliano, njia ipi itumike kumaliza mgogoro wa Kongo na M23?
Okay, kwa majina naitwa Thomas Enrico Onesimo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao naipendekeza ni kwa njia ya amani, lakini kwa njia ya amani imekuwa haileti suluhisho hasasa kwenye swala kama hili la vita kati ya Kongo na watu wa.
Majadiliano au mapigano, ni njia gani unaipendekeza itumike kuleta amani ya kudumu Kongo?
Kwa upendo wangu naweza nikasema njia ya amani imekwisha kufanyika kabla na tumeona ikishindwa. Naweza nikashauri njia ya vita. Tujue mbabe ni nani kati ya M23 au serikali. Kama serikali imeshindwa kumdhibiti M23, ni wakati wa M23 na wao kuonyesha nguvu yao na kuchukua serikali na kuonyesha wana uwezo gani wa kiuongozi na kuleta amani Kongo.
Tumeona kuna vita inaendelea Kongo, kati ya mapigano au majadiliano, njia ipi itumike kuleta amani ya kudumu?
Mi nadhani kwa hali iliyoko sasa hivi kuna kila haja ya pande zote kukaa chini na kujadiliana kama ambavyo mikataba mbalimbali ilisainiwa huko nyuma ambayo imesababisha mapigano, lakini kuna haja tena kujadiliana kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 na nchi zilizopo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na SADC. Kwa hiyo kuna haja ya kujadiliana.
Kati ya mapigano au majadiliano, ni njia ipi itumike sasa kuleta amani ya kudumu Kongo? Angalia.
Jibu sahihi kwenye swali lako ni moja, majadiliano, kwa sababu ukitathmini mapigano yana athari hasi zaidi kuliko chanya, na uwezekano wa kufikia amani ya kudumu ni mdogo, kwa sababu tunavyozungumza mapigano, maanake watu wanakufa. Namna ya kuunda mikakati.